Muziki ni kazi fulani hivi ambayo haihitaji mtu anayeweza kukata tamaa mapema, haihitaji mtu ambaye ana give up mapema. Na miongoni mwa watu ambao nimewahi kuwasikia kwa muda mrefu sana akipambana tangu niko Bongo 5 ni huyu jamaa anaitwa Bexy. Mzee vipi?
Bwana poa bro. Fresh kabisa.
Wewe ni miongoni mwa wanamuziki wa bishi mjini.
Yeah, kwa sababu ukiamua kufanya jambo, wanasema maji ukiyavulia nguo mzee lazima tu uoge.
Au sio?
Yeah.
So ana kazi yake mpya sasa hivi imetoka, inaitwa Kitimtim na amemshirikisha Nakaaya Sumari. Umemsikia mara yako ya mwisho lini Nakaaya? Si mwanamuziki ambaye anaimbaimba tu. Sasa Bexy kaweza kumtoa kwenye likizo hiyo ndefu aliyokuwa nayo, na sasa wameimba pamoja kwenye Kitimtim. Tutaongea zaidi hiyo ndani ya dakika chache zijazo. Lakini kwanza Bexy, inakuwaje mzee?
Mi fresh bro.
Ulikuwa wapi?
Mi niko mjini hapa mzee, tunapambana.
Au sio?
Yeah.
Hivi asili yako ni wapi? Unatokea wapi?
Tabora. Yeah, Tabora mzee.
Okay.
Yeah.
Mjini huku umekuja mwaka gani?
Yeah, mjini nimekuja 2018. Yeah.
Okay. Lakini kule Tabora umekichafua sana.
No, kwa sababu Tabora pia tulihama nikiwa niko nasoma primary, tulihamia Morogoro. So mimi ukichafua kwangu nilianza ukichafua nikiwa Morogoro.
Morogoro mjini kabisa pale.
Yeah. Yeah, Morogoro mjini ya.
Okay.
Baada ya kufanya hizo harakati hapo Morogoro, nikaona sasa Morogoro nimesogea, alafu nahitaji mimi kufika mbali sana, ndo nikaja town hapa nikaanza hustling, zile hustle za hustle noma sana.
Yeah. Umepambana sana mzee, kwa sababu nakumbuka ulikuwa unanitumia message nilipokuwa Bongo 5. Ndio ulikuwa umekuja kuja ile.
Bro. Yaani bro, cha kwanza kusema kabisa katika watu ambao mimi waliniaminisha kwa watu ni wewe, afu mwenyewe ulikuwa hujui kama umenipa heshima gani sana ukiwa Bongo 5 yako, kwa sababu mimi naonekana kama msanii sasa, yani naonekana kwenye platform kubwa kama Bongo 5.
Yeah.
Ni wimbo ambao uliniwekea wewe na nilikutumia, nakumbuka kwa ni messenger tu Facebook, nikatuma link tu, alafu haikupita hata masaa mawili ya ukairusha, afu watu wakaanza kunipigia simu.
Okay. Yeah. Kairusha.
Kuna baadhi ya unajua nimeweza kufanana na presenter kitambo sana. Kuna dada moja tu Vivian Pusa yuko CGFM Tabora kwetu, akaniambia wewe nimeona kazi yako Bongo 5.
Yeah.
Nikasema kweli? Yeah. Nikasema basi poa. Katika kupitia hapa nikakuta jina lako Fredrick Bundala, nikasema da, respect you bro.
Nimeiweka hiyo. Oh, no.
Lakini sikuwahi kusema hicho kitu, moyoni mwangu kipo kinaishi miaka yote katika kari yangu ya muziki bro.
Okay.
Hicho ndo kitu kikubwa ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu kwa kuja kwako ya.
Yeah. I think ni fundisho pia hata kwa watu wengine kwamba wakati mwingine unaweza ukafanya kitu kidhani ni cha kawaida sana, lakini yule ambaye umemfanyia kwake ikawa ni kikubwa mno, sio?
Yeah. Na kwa sababu pia ilifikia baada yani nilikuwa kama sieleweki, yani unajua sieleweki, yani nafanya kazi lakini kama haziendi, lakini baada ya kuniwekea wewe basi iliweza kutembea katika blog nyingi sana, na ndio ilikuwa wimbo wa kwangu mimi wa kuaminisha watu nafanya kazi.
Okay. Yeah. Oh yeah.
Haikuchukua muda mrefu kupitia ile platform nikafanya kazi na Oteni. Yeah, aliona toka nitafuta bro, yeah, dogo umefikia huku size yeah.
Oh.
Akaenda nikampigia chorus fresh. Yani ilikuwa ni kitu kikubwa bro. Yani labda sijui kukwambia hivi lakini leo ndo tumekutana. Hiyo ndo kitu ambacho mimi naishi nacho bro, respect sana.
Yeah, yes. Kwa hiyo Oteni ukampigia chorus.
Yeah, kuna wimbo hapana, alikuwa nifahamu kabla kiukweli kabisa, isipokuwa alinisikia baada ya, nadhani sio kwa napitia Bongo 5, sio ilikuwaje, lakini baada ya kusikia ule wimbo ndio alinitafuta, kwa sababu kipindi kilikuwa yuko Morogoro na mimi niko Morogoro.
Alikuwa anakufahamu kabla au? Yeah.
So alivyokuja kunitafuta, alinitafuta kupitia producer wake, kuna producer kwa Fano.
Oh yeah.
Yeah, akasema bwana udogo nimemwona tu Bongo 5, lakini anaonekana na kitu, lakini yuko hapa Morogoro, lakini sijui anakaa wapi. Mimi yule producer akaweza kunitafuta Facebook, akanitafuta Messenger, akanitumia message, akanipa namba yake, nikampigia.
Okay.
Aliponipigia muda ule ule, yani hata sikupoteza muda, nikaenda studio nikafanya.
Hiyo kumbe hiyo ilikuwa kipindi uko Morogoro bado.
Kipindi kwa Morogoro ya. Ya ile ngoma ile nilikuwa niko Morogoro.
Okay.
Na hiyo ndio ilinifanya nikaja Dar es Salaam pia.
Oh, nice.
Yeah.
Nice, nice. Sawa, so ulipokuja da hustle zilikuwa rahisi?
Yeah. Hazikuwa rahisi bro. Hazo zilikuwa ngumu. Yani kuna kipindi ilifikia hatua yani mpaka unasema hichi nini kinatokea kwenye maisha yangu, lakini
Msoto fulani hivi mzito.
mzito sana bro, kwa sababu nimefika Dar es Salaam Sijui hata kesho ikifika nitakula wapi. Alafu sijui pia usiku ukiingia nitalala wapi. Unajua hizo eh?
Ilikuwa hivyo yani.
Yalikuwa hivyo serious bro. Kwa wanaonifahamu wanajua yani. Maki nilitoka Morogoro. Of course Dar es Salaam ndugu hapo nini, lakini hustling za muziki kwa ndugu hazielewekagi mapema.
Wanaona unapoteza muda tu.
Unafanya hichi kitu gani? Kwa sababu pia muda mwingi utakuwa studio, muda mwingi uanze kuhustle, mara umemcheki Fred Kibundala mara nini. Unapoteza time kukaa kwao, ufanye chochote kinachoeleweka, sio? Kwa hiyo nilijitoa nikasema mimi hapa naenda Dar es Salaam, lakini nitakapofika kule tajua mwenyewe naishi wapi, tajua nakula wapi. Nilifikia sehemu moja panaitwa Mbande, Mbagala.
Okay.
Yeah, nimekaa kule. Kuna mchizi wetu mmoja rafiki yangu anaitwa Ibla, alikuwa na kibanda fulani, kibanda umiza wanaonyesha mipira hivi, sio?
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia mwanangu mimi na hustle, lakini pa kulala sina cha kufanya mwanangu. Hizi kazi zako unazofanya mchana, ikifika usiku mimi nitalala humu. Akasema utaweza mbuni? Nikasema bro mimi nataka na hustle, tafanikiwa.
Okay.
So kweli mzee nimekaa mule zaidi ya kama wiki 3. Alafu wiki iliyo ya 4 tuseme ya mwezi, nikaona ni harakati ngumu, lazima pia nishughulike, nitafute mishe mingine ya kufanya.
Yeah.
So mishe mingine nikapata kwa kina Mgarula Papichuro.
Aha.
Yeah, so alinitafutia Blight. Blight make ni mwanangu pia kitambo sana.
Bright huyu mwimbaji aimba na Belle 9 kipindi okay.
Yeah. Nilimfuata mambo nikasema bro, unajua kipaji changu, lakini nikisema niimbe saizi itapoteza muda, futa kata tamaa sana. Alafu na mimi pia sitaki nikusumbue kwenye muziki. Cha kufanya nitafutie tu maisha ya kufanya.
Yeah.
So yule jamaa hakupoteza time bro. Sema Bright ana love ya peke yake sana. Katika wasanii ambao nimekutana nao, mtu poa ni mtu fulani ambaye usipomuelewa ukasema sio poa, lakini kwa mimi nayemuelewa mtu poa sana.
Okay. Mtu poa sana. Yeah. Uh-huh.
Alinitafutia ile kazi bro, maki wale ndio kwa manage kipindi kile, Lion Super sijui wanajiita. So alinitafutia pale, nikaanza kazi pale na mshahara wangu ulikuwa ni 100,000 tu mzee wangu.
Ilikuwa ni kazi gani pale?
Pale ilikuwa ya, kazi ngumu, unajua kazi ngumu maki ile ni kama pub eh.
Yeah, ile iko Kinondoni sio? Iko wapi hiyo?
Ile yani kabla ya ilikuwa Kinondoni pale pale, maki mara ya kwanza kabisa ilikuwa ile Sheri BP kwa hapa.
Yeah. Yeah.
Sasa naona sasa wamehamia juu kabisa sasa hivi.
Aha.
Lakini mimi nilikuwa yani katika wafanyakazi wa kwanza kabisa kuzindua ile ofisi ni mimi.
Ulikuwa wewe.
Ya, nilikuwa pale mzangu, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kubeba crate tu. Ya, nakwambia kweli. Na wewe muulize Mgalula, muulize Mkala, wanafahamu. Na toa crate hivi chini labda na nilisto vinywaji, napandisha juu, ambako kuna floor pia juu. Yeah.
Unabeba begani hapa?
Na unabeba sasa, unajua mimi mzee mbavu nene, nabeba hivi mkononi kabisa, napandisha mbili zilikuwa zinishindi.
Mbili. Okay. Aha.
Napanda nazo juu. Lakini sasa nilikuwa pia natafuta nifanye kazi ili niaminiwe zaidi. Ilifikia tu yani kama kreti zimeisha mzee wangu, mimi hata kama sehemu chafu mimi napitisha mopo fresh tu.
Ah.
Ya ilikuwa hivyo.
Yani uonekane kwamba hauko idle, unafanya kazi muda wote.
Ya, na of course ile ndio kitu ambacho pia kilinipeleka pale kufanya kazi.
Yeah.
Yani nilitaka nifanye kazi kwa sababu niishi. Unajua, unaweza ukafanya mziki hivi lakini kama hauna kitu cha kufanya muda fulani inaumiza sana.
Yeah.
Ndio maana unakuta vijana wengi wana vipaji lakini vinaishia hapo, kwa sababu pia mtu akusupport lazima akuone, ili akuone lazima ujitutumue kidogo.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukapiga pale kwa muda gani?
Nimepiga pale kama miezi miwili tu. Sasa mimi nilikuwa kama vile sijui nilikuwa na bahati fulani, kwa sababu baada ya kupiga pale mshahara wangu wa kwanza ndio uliweza kulipia chumba.
Okay.
Yeah, mshahara wangu wa pili niliweza kununua tu vitu vya ndani na vitu kama hivi. Kwa hiyo ilifika miezi miwili nika stop. Lakini sikustop kufanya kazi kabisa, nikawa nimepata sehemu nyingine pia.
Ile kazi. Ipi hiyo sasa ilikuwa kazi gani?
Ni hivyo hivyo nilipokuwa pale, kuna brother mmoja alinicheki, aliona kama nafanya kazi sana yani.
Ah.
Akaniambia bwana nakupa bei gani? Nikamwambia tu mshahara wangu.
Akapanda dau jamaa.
Akapanda dau akaniambia bwana mimi nitakupa hii, itakuongezea na nusu ya hii hapo.
Ah.
Nikasema poa, wapi? Governors. Kama unajua Governors iko kama hivi wanaita kama under readers ukiwa Biafra unaenda hivi.
Ah. Yeah. Yeah, naifahamu.
Yeah.
Umefanya pia pale?
Nimefanya pale nakumbuka Alikuwa bosi wangu alikuwa Poa na bwana Steve.
Okay.
Ndo waliniajiri pale, nikapiga pale.
Pale uko unafanya nini?
Ni hivyo hivyo yani pale labda ya yeah, yani kuna store pale vinywaji natoa peka hivyo kwa sababu ndio kilichonipeleka na ndio kilichonionea kule Papitula.
Makreti manini? Kazi ngumu za pale. Oh, yeah.
Yeah. Kwa nimepiga pale, baada ya kupiga pale so nikaamua sasa, yani unajua tayari na chumba tayari naweza nikakaa hata mwezi mzima sidaiwi kwa yani relax, japo nalala chini lakini fresh na chumba sio?
Yeah.
Yeah, mimi shauku yangu kubwa ilikuwa ni kufanya muziki.
Mhm.
Yeah, so nikarudi hustle zangu zikaendelea.
Yeah.
Nilikuwa nakaa Mbagala kule kule, lakini studio Temeke, kuna wanangu fulani na studio yao pale.
Uh-huh.
Napiga piga pale, lengo ni kufanya kazi watu waone ili waweze kunipush zaidi.
Mm.
Yeah, bahati nzuri nikaaminika pale studio, nikawa hata sitoi hela mimi, nikaenda rekodi ngoma, lakini tulikuwa tujui pa kuzipeleka kiukweli, lakini nilikuwa natumia connection zangu chache ambazo nilikuwa nazo, ya natuma kwa washikaji wana support hivi na hivi.
Yeah. Oh. Yeah. Mm.
Nikapata tu bahati moja, kuna dada mmoja anaitwa Kibiki, Baby Nai, ikawa najua Baby Nai huyo.
Uh-huh.
Yeah, ndio akanishikilia sasa, akawa ananisupport.
Mm.
Na video zangu zote ambazo nimefanya nyuma hizi ambazo nafanya nikiwa Sishirima, ni Kibiki ndio alikuwa na
Mm. Baby Nai yupi huyu ambaye anatafuta mume?
huyo Baby Nai anatafuta mume huyo.
Kumbe yuko vizuri eh?
Yeah, yani yule sister namjua toka 2019.
Okay.
Yeah, toka 2019.
Si wabuza yule.
Yeah, namfahamu akiwa Buza na mpaka leo Buza pale pale.
Aha. Ah, kwa akakushikilia mkono.
Yeah. Alinishikilia bro, kazi yangu ya kwanza kunilipia video ilikuwa kazi inaitwa Mshenga.
Yeah.
Aliposikia akasema mdogo nataka nikupushi tu hivyo.
Ah.
Na yeye alinisikia baada ya kuimba kwenye msiba Agnes Masogange, kwa sababu mimi ndo nilikuwa msanii pekee ambaye niliimba wimbo pale.
Mm. Mm.
Wimbo pale ulitembea kiukweli.
Ah, yani ulipigwa uko umerekodiwa pale.
Yani
Kwa sababu hakuperform live.
ilikuwa ni hivi.
Ilikuwaje?
Siku ambayo marehemu Agnes amefariki, kuna brother yangu mmoja anaitwa JK Comedian.
Mm. Yeah.
Kanipigia simu, Bexy, uko wapi? Nikamwambia niko studio. Ndio ndipo kwenye hustle.
Mm.
Yeye anajua kabisa mimi na hustle.
Yeah.
Ah, akasema bwana kuna msiba hapa bwana, unaweza ukafanya hivi hivi. Akasema fanyaje bro, hata nikifanya mimi nitapeleka wapi?
Mm.
Yaani kwa sababu vitu vingine mjini hapa kila kitu paka connection.
Kweli kabisa.
Tapeleka wapi? Akasema no, fanya afu nitumie. Nikasema poa. Nikamwambia producer wangu bwana, nataka nirekodi nyimbo ya maombolezo.
Mm.
Akasema nyimbo ya maombolezo ukifanya unapeleka wapi? Nikasema wewe tufanye. JK kanipigia simu kwa sababu JK kwa namfahamu pia.
Mm.
Tutajua atafanyaje kwa sababu yeye tayari ana connection na vitu kama hivyo. Kweli mimi nikaingia studio, tukasample beat ya Maunda Zorro.
Okay.
Yeah. Tukasample ile beat, nikaingiza mashairi, fanya mashairi pale. Akasema poa basi, nikamtumia JK, JK kumtumia akasema poa, ngoja nimtumie Steve Nyerere. Kumtumia Steve Nyerere akasema nyimbo nzuri kama vipi?
Mm.
Maana nilirekodi usiku, alafu asubuhi ndo alikuwa anaaga mwili pale Leaders.
Okay. Mhm.
Akaniambia usiku huu hiyo nyimbo ijaze sasa, ifanywe mastering vizuri ili kesho tuitumie hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, iseme kama background.
Mm. Yeah.
Ya kweli. Usiku tulikesha, tumemaliza kurekodi wimbo kama saa 10:30 usiku. Mimi saa 11 nikamtumia JK, JK kamtumia Steve, Steve akanicheki.
Mm.
Basi alinitumia nauli mpaka Readers, nikaenda nikuta tayari wimbo ushako kwenye playlist fresh. So baada ya hapo sasa nikatangazwa kwenda kuperform. Niliperform pale.
Mm.
Yeah. So baada ya kuperform pale ndipo Baby Nai alipokuja kuniona.
Okay. Ah, pale alikuwa msibani na yeye.
Yeah. Sijui kama alikuwa msibani.
Ah, alikuja kuona baadaye.
Yani alikuja mimi alinifuata tu Instagram.
Ah.
Akaniambia dogo wimbo ulimba wewe? Nikasema yeah, kwa sababu nadhani alikuwepo msiba, sio alikuwa wapi, lakini ule wimbo mimi niliuposti kwenye account yangu.
Mhm. Okay.
Yeah, na niliuposti baada ya kuona nadhani ni hapa hapa walikuwepo pale kina nani Esco nadhani.
Mm. Yeah, pale Leaders.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza by the way kushika mic.
Yeah, nakumbuka baadaye sasa nimekuja kujua siku ya kwanza baada ya kuona una post afu nasikia background ngoma yangu. Nikasema kumbe washikaji ndio siku ya kwanza pia ilikuwa.
Ah, okay. Hiyo ndio ilikuwa siku yao ya kwanza kabisa. Yeah, sure.
Yeah, na mimi ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza pia watu wengi kunifahamu siku hiyo.
Oh, nice, nice.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya majonzi lakini ni very special kwa kwetu sisi Kwa kina Esco na wewe pia.
Yeah, yeah. Yeah, kabisa bro. Ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kwanza kuperform kwa watu wakubwa, wasanii, na pia watu wengi kuniona mpaka saa hizi naaminika sana kwa wadada wa Bongo Movie.
Okay. Yeah.
Nikifanya kitu lazima wanisupport.
Ah. Okay.
Yeah.
So Baby Nai yeye amekupushi sana yani.
Kanipushi sana.
Una mengi ya kumshukuru, sio?
Yaani Baby Nai anajua tu yani, na ashakuwa kama familia yangu. Kila siku mimi niko naye.
Okay.
Yaani kila siku Baby Nai niko naye. Yaani kila siku mimi Baby Nai niko naye kwa sababu ni kama na sometimes
Yeah. Lakini wakati anatafuta mume ulimkimbia.
no, sometimes Baby Nai namuita mama, sometimes namuita sister. Kipindi tafuta mume of course ilikuwa ni wazo lake. Na kabla hajafanya hivyo aliniambia.
Ah.
Message zake ninazo. Of course kama takuonyesha tukitoka hapa.
Okay. Oh yeah.
Anambia bwana mdogo wangu nataka hichi. Nikasema umefikia huko. Akasema, nikasema okay, sawa, kwa sababu wewe unatafuta mume, fanya. Mimi siwezi kukuzuia kwa sababu una feelings zako pia.
Okay.
Kweli nikaona wala hajafanya makosa. Asubuhi nikaona bango lake, nikaona baadaye sasa anakuja kuniambia oh, Esco anakuja kunihoji. Nikasema yes.
Ah.
Mwambie aje. Ushapata mume. Esco akija pale ushapata mume. Nadhani katika watu ambao, yani katika sehemu ambayo imemkuza sana Baby Nai na hilo jambo lake, watu kumfuatilia zaidi ni hapa.
Yeah.
Kwa sababu nadhani ilikuwa chombo cha kwanza kuripoti.
Yeah. Kumhoji like hiyo interview ndefu na nini.
Yeah. Basi toka hapo nadhani itakuwa si ukapata mume au bado, I don't know, sijajua, lakini hivyo yeah.
Okay. Ah, yeah. Okay, sawa. Kwa hiyo hustle zikaendelea. Nataka tuje leo sasa hapa kwenye hii kazi mpya ambayo unaona uko kwenye management nyingine.
Yeah. Yeah, si Shirima Entertainment.
Ni hii hawa walikupataje na ama ilikuwaje mkaanza kufanya kazi?
Aha, sasa baada ya kuwa niko na Baby Nai ananilipia video.
Yeah.
Unajua ukishapata video kwa msanii mchanga, ukipata video ni mwanga fulani wa kuonekana zaidi eh.
Kweli. Kweli.
So Baby Nai alinilipia video ya kwanza, akanilipia video ya pili. Video ya pili sasa inaitwa Niteleze, ambayo mimi mwenyewe unajua sio mimi mwenyewe ni mpambanaji sana kwenye kutafuta connection ya sasa hizi mitandao, ni Facebook online, mimi kumfuata mtu yani inbox kumwambia I say na hichi bro naomba ni support.
Yeah.
Yani mimi kwangu ni kitu cha kawaida. Alafu hicho kitu siwezi kukiacha mpaka kesho.
Yeah.
Ya sema tu ni katika level fulani, unaona? So nilikuwa kuna brother mmoja anaitwa DJ Musmus. Yule jamaa yuko USA, lakini Mtanzania mwenzetu nadhani wa Mwanza.
Okay.
Kwa hiyo waga nilikuwa na chat naye sana Messenger, lakini nilikuwa namuona sana yupo kwenye wana kitu kinaitwa Bongo DJs.
Ah, yeah.
Unafahamu?
Nishaisikia hiyo.
Yeah, au Bongo DJs wanapiga sana nyimbo za kibongo za kina kule Marekani.
Okay, kule Marekani.
Wako na crew kabisa hapo Musimusi, wapo kina Lock Joe, wapo kina wengi sana, kina Ngoma Nagwa wapo kibao sana. Ngoma Nagwa unafahamu?
Ah, yeah, namfahamu.
Yeah.
Legend yule.
Yeah. So baada ya kumwambia Musimusi bana support hivyo, kwa sababu mdogo mimi nitakusupport, lakini cha kufanya sasa niko Bongo, nikirudi nitafanya hicho kitu. Kweli akachukua wimbo wangu akiwa yuko hapa Tanzania. Muda si mrefu nadhani alirudi USA.
Okay.
Alivyorudi nikaanza kuona ngoma inaplayiwa kule katika, maana ni mtu ambaye mimi nafuatilia pia, ni kitu changu pia nakifuatilia sana. Kwa hiyo wanaona wana play, walikuwa wanaruka Facebook live.
Okay.
Yeah, wana play ngoma zangu da. Basi mimi nafurahi sana kwa kweli, akawapa ma DJ wote katika ile Bongo DJs yao, akawapa wote wakawa wana play. Sasa mule pia kuna mdau mkubwa sana anaitwa Catherine Shirima ambaye ndio mwenye si Shirima. Unaona?
Ah.
Sasa mimi nilikuwa kama hivyo nimekuambia, yule mama ni mtu anayependa sana entertainment, anapenda sana burudani, anapenda muziki, unajua. Nikasema kumbe humu ndani kuna watu wanapenda muziki. Ngoja mimi nijaribu tu zali langu nione kama naweza nikashikwa mkono kwa mtu ambaye hajawahi kuniona, lakini ameona kazi yangu. Ni kwamba Mungu, mimi naamini sana Mwenyezi Mungu kwanza. So nikamfuata yule mama nikamwambia, bana mama, mimi na talent hii na hii na hii, lakini natamani sana kufika mbali, lakini sina mtu wa kunishika mkono. Sawa, kazi nafanya, kazi nzuri, lakini haziendi. Na ili ziende sio kwa sababu sio nzuri, ni nzuri, lakini kuna mahali fulani ili ufike lazima ushikwe mkono. Yani kuna connection lazima itumike vizuri ili watu waweze kukushikilia.
Yeah.
Unaweza ukaitwa sehemu lakini una nauli, sio?
Kweli.
Lazima upate vitu kama hivyo. Akasema basi ngoja taangalia. Mimi nitaangalia kama naweza kukusupport, nitasupport ninavyoweza. Ya kweli.
So kweli nilikuwa nikitoa ngoma kina Musimusi wanaipiga fresh. Yule jamaa pia aliona mimi niko serious kwa sababu nyimbo zangu nyingi pia zilikuwa zinapigwa, hata sio video hata audio zinapigwa, wale wakinitangaza ni ngoma ya Bexy na nini.
Yeah.
Basi mama akasema basi safi, mimi natajadiliana na familia yangu, nikishajadiliana nao nitakurudia. Kweli nadhani siku hiyo alikuwa ashajadiliana na mzee, maki wapo hiyo kampuni ni ya mama na mzee ambaye ni mume wake.
Okay.
Yeah. Nadhani akasema kwa tunaweza tukamsupport huyo kijana, tunaweza tukamsupport, so tuangalie tunafanya kitu gani. Kwa ndio safari yangu ikaanzia hapo, si Shirima, wakaanza na mimi kuanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Na hii ndio ngoma ya kwanza.
Hapana, ngoma yangu ya kwanza nilikuwa si Shirima, inaitwa Avocado. Ni ngoma ambayo nadhani ndio ngoma imenipigisha hatua sana kama ya inaitwa Avocado.
Okay.
Hii ni ngoma ya pili.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, Kitimtim.
Yeah.
Sasa tuje kwenye swali langu ambalo nilitaka nilijue tangu mwanzo.
Yes.
Nakaaya Sumari huyu bibie ulimpataje? Ulimshawishije?
Ya, unajua mama pia ni kama nilivyokuambia ni mtu wa burudani sana.
Okay. Yeah.
Alafu mama ni Mtanzania, anakaa ni mtu wa Moshi.
Okay.
Ya, lakini wana nyumba zao Arusha.
Oh yeah.
Ya, kwa Arusha ni mahali ambapo wanakuja akifika Tanzania.
Lakini makazi yao ni Marekani.
Makazi yao ni Marekani. So pale Arusha ndipo Nakaaya anapoishi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mama na Nakaaya wanafahamiana.
Oh yeah.
So baada ya kuwa nimetoa Avocado, so mama akawa ameniambia tunatamani ufanye kazi na msanii yoyote yule mkubwa ambaye unataka. Nikafikiria, nikasema nikamwambia poa, ila nipeni time au nipeni nyinyi option yenu, mngependa nani kati ya wasanii, lakini nikamtajia wasanii ambao ni ma legend, yani sio hawa wa hivi karibuni hawa.
Yeah.
Nikamtajia kwanza kizazi cha kina Nakaaya, kina JD, watu kama hao, kwa sababu mimi hao naamini ni watu ambao wana platform kubwa sana ambao zinaishi kuliko sasa hivi.
Yeah. Okay.
Sasa hivi wakipotea akapoteza kila kitu. Yeah. So lakini kumbe mama Nakaaya kwa anafahamiana, akasema kama unapenda kufanya kazi na Nakaaya, Nakaaya ni rahisi kumpata mimi. Mimi Arusha na watu ambao nikichekiana nao Nakaaya ni muda mfupi sana naweza mkafanya naye.
Okay.
Nikasema basi kama nivyo safi. Kweli nadhani mama aliweza kumwambia Nakaaya, bwana mimi nataka umsupport kijana wangu ufanye naye kazi. Nakaaya swali aliuliza alitaka kujua kwamba nimefanya kazi gani.
Yeah. Reference.
Yeah, ni mkali huyo Bexy, unataka nifanye naye kazi au miaisho? Kwa sababu Nakaaya sio mtu wa kufanya, yani hana korabo nyingi.
Yeah. Na tena yeye muziki wake anavyofanya na kazi zake na nini.
Yeah. Yeah. Yani sio mtu wa hivyo tu ukimfuata tu dakika moja ashafanya kitu, hapana. Nikamwambia mama usijali wewe wala usihofie kitu. Kazi zangu hizi mtumie, azisikilize. Akiona nina kipaji atafanya. Ila akiona sina kitu atakwambia tu, kwa sababu kufanya collab pia lazima msanii mwenyewe apende kufanya na huyo msanii anataka kufanya naye, sio?
Yeah.
Mama aliweza kumtumia kazi zangu zote. Alivyomtumia tu nadhani na sio alisikia nyimbo mbili, akasema hizi ngoma tu zimeweza kunishawishi kufanya dogo anaweza kufanya kitu na mimi.
Shawishi. Okay.
Akasema basi poa. Baadaye akaniambia kwa mnafanyaje? Sasa mimi Nakaaya akawa ameomba namba yangu kwa mama, Nakaaya akaja akanicheki. Akaniambia nimepata taarifa zako kutoka kwa Catherine. Nikasema okay. Na kusikiliza kwa sababu najua ushaambiwa kila kitu. Tunafanyaje sister? Na mimi ningependa sana kufanya kazi naye kwa sababu kwanza ni legend. Alafu pia umekuja mziki wako ulikuwepo kipindi hakuna timu. Yaani wewe kila mshabiki wa mziki mzuri anakushabikia. So mshabiki wa huyo anamshabikia huyo, mshabiki huyo. Ndio maana nikaamua pia kukuchagua wewe. Yeah. Akasema tungefanya kazi na producer gani unapenda? Nikasema wewe chague producer ambaye unataka tufanye naye ili kwako pia isiwe ngumu. Unaona? Akasema kuna machaguo mawili kati ya Rama na producer Dunga. Alivyonitajia hivyo mimi nikasema basi tafanya na Dunga.
Okay.
Yeah. Kwa ndo ikaanza
Kwa hiyo hii Kitimtim imefanya Dunga.
akafanya Dunga. Yeah, nadhani ni producer wake pia muda mrefu, na alivyonitajia Rama na Dunga mimi nilivuta tu kumbukumbu kwenye Mr Politician, nadhani alifanya Dunga na kazi zake nyingi, nikaona hawa wana bondi fulani ambayo ya so Hivyo tukaenda kwa Dunga tukafanya ngoma.
Yeah. Okay. Na video imefanyika Arusha, eh?
Ya video Yeah, nilienda Arusha tukafanya video.
Ulienda wewe? Okay. So Bexy ameachia hiyo kazi inaitwa Kitimtim, kashirikishwa Nakaaya Sumari humu ndani. Ni kitu kikubwa sana amekipata kwa sababu huyu ni mwanamuziki ambaye alifanya makubwa sana alafu akapotea akiwa na majukumu mengine. Ni msomi unajua huyu, simamia mahoteli Arusha, kufanya kazi ya PR na vitu kama hivyo. So Bexy kamleta kutoka kwenye hiyo likizo yake ya muda mrefu sana. So kwa hiyo mapambano yanaendelea mzee.
Mapambano yanaendelea bro.
Kwa sasa hivi hizo kazi zingine umeacha kabisa. Sasa hivi ni muziki tu.
Yeah, sasa hivi nafanya muziki kwa sababu unakosa time. Unajua though jinsi unavyozidi kukua, ndio unavyozidi kupata, yani majukumu yanaongezeka kwenye kazi. Kwa mfano sasa hizi yani siwezi kuwa nipo nafanya kazi sehemu nyingine alafu nahitajika niende kwenye interview. Kwa sababu nimekuja lakini na interview zingine zinaendelea.
Yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo sasa na mtu aliyekuajiri pia huwezi kumwambia bro.
Anakuona wewe ni mtu wa kuzunguka tu. Ni ngumu.
Anaona kazi yangu nafanya saa ngapi?
Labda ujiajiri uwe na ofisi yako mwenyewe.
Labda Hiyo ndio inakuwa simple kufanya kila kitu. So mimi nafanya muziki tu saa hizi. Yeah.
Okay. So support Bexy, na kuwekea link ya video yake Kitimtim, amshirikisha Nakaaya kwenye description ya video hii, nenda kampe support pia. Na Instagram wapi kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje bwana Bexy?
Kwanza kabisa ningependa wengi wakitaka kunipata, otherwise kwa akaunti za management yangu au mimi, yeah. Kote kote ni vizuri kwa sababu wote watanipata.
Sawa sawa.
Ukianzia kwenye akaunti za management yangu ni C Shirima_entertainment. Hiyo ni Instagram. Lakini C Shirima Entertainment ni Facebook page. Yeah. Lakini YouTube pia natumia hiyo C Shirima Entertainment kwenye akaunti ya YouTube, C Shirima Entertainment. Wakiweza kuingia mule sasa wananipata mimi na wanaona kazi zangu, wanaweza wakasubscribe wakaendelea kutusupport zaidi. Lakini ukija upande wangu ni Bexy_TZ. Yani Bexy ya BEXY_TZ. Lakini Facebook page pia ni Bexy Tanzania hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa fanya hivyo tafadhali, support wasanii wetu. Bexy naona amehaso sana na hajakata tamaa, kwa hiyo anahitaji support kutoka kwako. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nasi katika hizi dakika chache tulizozungumza. Kwa heri.